Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamwambia, soma hii dua utapokuwa katika kazi zako, soma dua, tafuta kazi na usome dua, tafuta kazi, soma dua. Muislamu, usisubiri tarika, usisubiri baba afe ndio urisi tarika. Soma dua, usisubiri kupewa na Muislamu, ni dhillatun wa mahan, ni udhalili. Soma dua huku ukitafuta kazi. Yule ambaye hana kazi aitafute, yule ambaye anayo, soma dua hii. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, Mwenyezi Mungu jalia dini yangu iwe bora, ndiyo lengo langu kuu. Kisha Mtume akamwambia ongeza lingine, sio hayo tu, akamwambia ongeza hili, waslih li dunyaya allati fiha maashi, jalia dunia yangu iwe bora kwa sababu maisha yangu yamo ndani ya hii dunia. Kisha akamwambia ongeza la tatu, waslih li akhirati allati ilaiha maadi, na ujalie akhira yangu iwe nzuri kwa sababu huko ndiko ninakoelekea, huko ndiko ninakorejea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia kum ya Ali, simama, nenda ukatafute kazi. Ali ibn Abi Talib anakwenda anatafuta kazi. Kazi aliyoipata isikie Abdallah, sikiliza kazi. Anawangoja watu waje kwenye kisima cha maji, anawatekea ndoo ya maji, anavuta ile kamba, kwa sababu hawa kina mama hawana nguvu, anavuta ile kamba. Hivyo alidumu na maisha, maisha ya kaka yakagoma kweli kweli. Akaenda kwa kaka yake ambaye ndiyo mkwe wake, akamwambia Rasulullah, tizama. Akamwambia hiya duniyakum, hiyo ndiyo dunia yenu hiyo, wachapa kazi kijana. Hivyo ndivyo Mungu alituleta duniani, tuchape kazi. Eti umekaa hutaki kuchapa kazi, hutaki kufanya kazi kwa madai ya kuwa wewe umesoma dini. Nani kazungumza hivyo? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alifanya biashara, wa huwa na yeye ndio alamul alamin yeye ndio msomi wa kwanza. Unashindwa kufanya kazi kwa madai ya kuwa wewe labda unaongoza msikiti. Yote haya ni nje katika mafunzo ya Mtume Muhammad. Unashindwa kufanya kazi kwa madai ya kuwa mke wako anafanya kazi. Yote haya ni makosa, ni makosa kwako. Nenda ukafanye kazi. Una kazi, katafute kazi. Unayo, omba dua, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri waslih li dunyaya allati fiha maashi waslih li akhirati allati ilayha maashi.